Wanakwambia kwamba kula sumu huku ukiwa unailamba asali haiondolei nguvu ya sumu unayolamba. Ndivyo ilivyo baadhi ya watu, maneno na ahadi zao zinakuwaga ni tamu sana, lakini hii haiondoi dhamira zao mbaya dhidi yetu. Cha msingi na cha sekondari hapa tunachotakiwa kukifanya ni kujitafakari. Karibu sana katika Tupo Digital, kama kawa kama dawa, is another day another blessing. Hii leo tunakwenda kupitia pitia zile za kiburudani ambazo zimetokea katika siku ya leo bana, kabla jua halijazama, kabla jua halijatua. Najua utakuwa umetoka kwenye mihangaiko yako na nini, pole sana na safari, umetoka kutafuta ugali wa siku, kutafutia family na nini, ili waweze kupishana kule toi, kule maliwatoni, au sio? Basi karibu karibie, kama upo kwenye daladala nini, au kama upo kwenye kimkoko chako, yani pira lako unanisikiliza, basi ni ile time wasaa wa kuongeza sauti na kukaa kwa kutulia. Siku ya juzi juzi hapa bana tulisikia chokochoko, yani maneno maneno kati ya Esha Buheti ambaye yeye ni msanii kutoka Bongo Movie, lakini pia sasa hivi ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya kuuza chakula. Lakini pia Shilole, Shishi Baby ambaye naye pia alishapita Bongo Movie, anafanya music, lakini pia sasa hivi anafanya biashara ya kuuza chakula aka Mama Ntilie, na ana chimbo zake mbili, moja ipo Dodoma Idodomi Tanzania, lakini pia nyingine ipo Dar es Salaam, jiji la lawama, jiji la harama. Hatari hiyo. Biflo lilipoanzia ni siku ya juzi hapa ambapo Shishi Baby alishinda tuzo ya mpishi bora katika zile tuzo ambazo ziliandaliwa na mwanadada Dina Marious kutokea kwenye kituo kimoja cha TV na radio hapa mjini Dar es Salaam, ambapo Shishi mara baada ya kuibuka na ile tuzo sasa maneno yalikuwa ni mengi. Esha Buheti naye akaanza kuleta sasa zile za kichini chini. Esha baadaye akaibuka na kusema kwamba zile tuzo ni za kimchongo mchongo, zimekaa kimichongo michongo. Ikumbuke pia Esha Buheti naye alishawahi kushinda tuzo hizi. Sasa Esha akasema kwamba tuzo gani hizi, Shishi mwenyewe ni kama amehonga hivi ili aweze kuwa mshindi. Sasa Shilole naye akasema hata haiwezi kuwa kirahisi hivi. Shilole naye akaanza kuibuka kumjibu. Shilole akajibu, kapiga mawe, katupa mawe na nini. Sasa Shilole katikati hapa siku ya juzi aliitwa kwenye interview na kituo kimoja cha radio na TV pale Mbezi Chini, Dar es Salaam, ambapo Shilole naye alifunguka ya kwake kuhusiana na hili jambo namna ambavyo limekaa, lakini pia karusharusha vijembe vya huku na kule like na nini. Esha Buheti naye baadaye sasa kile kituo cha radio kikamuita Esha kwa ajili ya kufanya balancing. Sasa Esha naye akafunguka ya kwake kwenda kumlenga Shilole. Moja kati ya maneno aliyozungumza alisema kwamba eti Shishi naye ni bisi. Unazijua bisi, yani bisi zile popcorn, namna zinavyo wanasemaga kurukaruka kwa popcorn ndo kuiva kwake. Kwa hiyo anamfananisha Shilole na popcorn hizo bisi. Sasa Shilole naye akaona hata ikabidi amtolee uvivu pale kwenye Insta story yake, kwa sababu alishamaliza interview kule, akasema kwamba Esha eti hajui kupika na yeye mwisho siku amezoea tu kuvaa zile mawigi na nini. Hebu ajaribu kuvua lile wigi watu waone namna ambavyo mkorogo umemharibu. Hizo ni bifu ambazo zinaendelea kati ya Shishi pamoja na Esha Buheti, lakini pia Baba Levo bana. Baba Levo ni mshikaji wake na Shilole kinoma noma, yani since day uno, since day one. Baba Levo ameibuka katika siku ya jana ni kama amemkingia kifua Shilole hivi, kwa sababu si ni mwanae. Baba Levo kaongea mengi kule kata maisha ya kwamba Shilole ni kweli when it comes kwenye swala la mahusiano, Esha Buheti anaweza akampiga za uso nyingi pale na anaweza akajinyakulia pointi 3 katika hiyo mbanga ya kimahusiano, kwa sababu Shilole tunajua yeye bana ni bandika bandua. Lakini kwa upande wa Esha Buheti, yeye sasa hivi ametulia na mume wake like na nini. Baba Levo pia akaeleza namna ambavyo amemfahamu Esha Buheti tokea kitambo huko na nini, akiwa anasoga na hizi mbanga za mapema mahusiano mapema baya na vitu kama hivyo. Sasa Baba Levo amezungumza vingi mule ndani katika ile exclusive interview ambayo ameifanya kule na baadhi ya media nyingi ikiwemo pia media yake. Mwandishi akamuuliza Baba Levo, upo tayari kuwakutanisha hawa wawili wakafanya mashindano ya kupika? Baba Levo ameruka futi 7 huyo. Baba Levo ni kama kwa namna alivyozungumza ni kama vile hii bifu ina ukweli ndani yake, kwa sababu Baba Levo anasema kwamba siwezi kuwachukua watu na kuwashindanisha wakati huo bado wakiwa na vitu kama vinyongo fulani hivi ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza akamwekea mtu kitu akafanya akaja akasababisha watu wakaharisha pale, alafu mwisho wa siku goma likamwendea mrama. Kwa hiyo Baba Levo akajitoa hata Hawezi kufanya kitu kama hicho. Sasa Baba Levo amezungumza mengi, pia akazungumzia issue ya Esha Buheti kwamba Esha Buheti yeye ni mzuri zaidi kwenye kupika kuliko Shilole. Au Baba Levo anasema kwamba alishawahi kutesti ladha ya vyakula vyote viwili kwa upande wa Esha Buheti, lakini pia kwa upande wa Shilole. Shilole alichomzidi Esha, Shilole amemzidi kwenye in terms of biashara, yani ile maswala ya kuuza kibunda, ndalama, maukoto, manjeu, umate umate. Yani Shilole yeye ameshavuka kwenye zile level za kupika mwenyewe, ameingia kwenye level za kuajiri vijana na watu wanampikia, alafu Shilole yeye anachokifanya ni kuuza tu, yani kutangaza biashara na kuuza. Kwa hivyo ni kama Esha Buheti yupo chini kidogo kwa Shilole, alafu Shilole yupo juu. Baba Levo akaja, kwa sababu anamkingia kifosi mwanae, Baba Levo akaja akasema kwamba hata number of followers Esha Buheti amepitwa na Shilole. Shilole ana milioni 10 plus, alafu Esha Buheti sijui ana ngapi huko. Na Baba Levo anasema kwamba tokea Shilole aanze kumpa hela ni miaka mingi sana imepita huko, na mpaka sasa hizi kama akihesabu pesa ambazo amekuwa akipewa na Shilole basi ni zaidi ya bilioni 3. Sasa mtazamaji wa Tupo Digital, hivyo ndo jambo lipo hivyo, na sisi hatupo hapa kwa ajili ya kuentertain bifu, tupo hapa kwa ajili ya kukuletea story juu ya kile ambacho kinaendelea katika uga wa kiburudani Bongoland 255, lakini pia katika nje ya mipaka ya Tanzania. Ukipenda ninachokifanya, niite mtangazaji wa taifa